Leo asikia hapa, yule anopenda kuiba, maana wengine washakuwa waibaji wazuri wa wake za watu, waibaji wazuri wa mali za watu, kote kuiba, waibaji wazuri mpaka fadhila za Mwenyezi Mungu anaiba leo, mpaka fadhila za Mwenyezi Mungu. Na kuna fadhila ambazo wamekufanyia watu, wewe na mimi unaziiba zile fadhila, huzishukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi lazima tuwe tunashukuriana. Unamshukuru Allah halafu unashukuru na watu walivyokufanyia. Wala tansau lfadhila bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Leo unasahau fadhila. Mtu utamsikia mke, mke gani wewe? Wewe katika mke wewe umelala naye siku ngapi huyu? Haya, ingelikuwaje ungeenda lala na punda je? Ingelikuwaje? Ta kusema vitu vya ajabu ajabu. Angalia fadhila, usisahau fadhila. Utizame fadhila, umefadhiliwa kiasi gani baba. Umelala naye mke salama, ukaamka naye salama, yalokuwepo mapungufu madogo madogo, rekebisha tu huyo mke. Mke asikuchukie kwa sababu ya mambo madogo madogo, mengine hayaharibu jambo, unatengeneza tu. Kuna kesi kubwa kubwa za kwamba mke kuwa hakufai. Leo watu wanasahau fadhila eti kwa kuwa kafanywa dogo tu. Natoka hapo alikuwa anangojea maneno ya vijana, anangojea soo tu amsukume. Maana kuna watu namngojea tu mke wangu anifanyie nimtoe. Yaani mtu anasahau fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la hatari sana. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tuangalie leo wizi naotoa huo. Kuna watu wanaiba wizi wa wakati makazini, wanaiba nyakati kazini, anakwenda kufanya shughuli zake, wote wizi huo. Kuna wizi mpaka ndani ya swala, Mtume aliyasema. Mnamjua yule ambaye anaiba ndani ya swala, mtu ndani ya swala anaiba. Yule ambaye anaswali kwa kudokoa dokoa, ananyokoa nyokoa, hatulii, hana tumanina, hatulii, kaondoka, ya kila, anaharakisha kila kitu haraka haraka tu, hata kiraa yake si nzuri. Kuna watu wamepata sababu ya kuswali zile swala ambazo zina mwezi maalumu. Swala gani hizo? Zishajulikana, tarawih kesho kutwa tunaingia. Kuna maimamu wanaitwa charahani, kuna maimamu wanaitwa butterfly, kuna maimamu wanaitwa jeti. Na watu wasema msikiti jeti bwana we, hapo tumeripua dakika 5 tu, yani tushamaliza tarawih dakika 5. Hao tena wamezidi tena, wanachukua juzuu moja baada ya nyingine, watatuua hawa. Yani watu wapumbavu kweli kweli. Kwenye mpira wa nje ya taifa kasimama tem kibao, hakupata hata pa kukaa, kasimama simama hivi kwa vidole hivi anachuchumia hivi, lakini mpira uone uwanja wa taifa nani anashinda. Eti kuja kusimama tu kwenye swala kashakuwa anaingia unafiki, yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafiki wao wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki wanaposimama kwenye swala huwa wanaswali kwa kuwaonyesha watu, hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yao vipande vipande tu, kidogo kidogo tu. Akawazungumza tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wanafiki ibada zao wanazozifanya, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi, kuna miongoni mwa watu humwabudu Mwenyezi Mungu sehemu ya nchani, mwisho mwisho kabisa, yani sehemu mpaka awe na shida hivi ndo amkamate Mungu. Kidogo awe na matatizo, nasikia imamu, hebu njoo amgee 10,000, hebu ntilie fatha wazee wangu kidogo, alafu yeye anajikata hivi. Maana yeye siye na imamu afanye nini? Imamu ikija ramba, afanye nini? Kula 10,000, mwache ende fisadi mmoja. Wakumbuki wazee mpaka uone ashtukizia mbwe mzee, labda angalau hujawafanyia dua wazee, hujawafanyia dua wazee. Kuja pale imamu, bwana 10 mimi natoka hivi, ndio hivyo, waambie waumini wamuombee dua mzee wangu marehemu mzee Kitenge. Itasaidia nini shekhe?